Anasema nini, lakini wakiomba wakati Mungu anajua waombe nini, wataomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Biblia inasema mstari wa kwanza mpaka wa 8, anasema kisha Roho akampandisha Yesu nyikani ili ajaribiwe, kwa sababu kuna majaribu mengine sio ya shetani, ni ya Yesu, ya Roho Mtakatifu ili akupime. Yesu akapandishwa nyikani ili ajaribiwe, akafunga siku 40 katika jina la Yesu, akafunga siku 40. Nataka ningekuuliza swali, mtu wa gogo, kama mtu amefunga siku 40, shetani angekaa wapi? Ungeenda kumwonea shetani wapi? Amefunga siku ngapi?
40.
40. Yaani shetani angekuwa mbali sana. Lakini Biblia inasema siku ya 40 ya maombi ya Yesu, mjaribu akamjia. Watu wengi huwa wanaharibikiwa kwenye maombi baada ya kufunga muda mrefu. Wakishafunga muda mrefu wanafikiri shetani yuko mbali, kumbe ndio wakati wa shetani anakuja ili akujaribu zaidi, ili akupime zaidi. Wengine wanatokaga na mapepo kwenye maombi ya muda mrefu kwa sababu wanasahau ya kwamba baada ya kufunga mjaribu huwa anakuja ili amalizie jaribu lake. Biblia inasema alipomjia akasema, wewe ninakujua ni mwana wa Mungu. Mbinguni tulikuwa wote, mimi nilifukuzwaga zamani, tulikuwa wote mbinguni. Sasa kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, huna sababu ya kufa na njaa, amuru mawe haya yawe mikate. Biblia inasema Yesu akasema imeandikwa. Imefanya nini?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Yesu hakukemea, hakusema shetani toka, ninakukanyaga, sijui nafanyaje. Hakumkemea shetani akamkanyaga, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Utaishi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni maisha yako. Neno la Mungu ni uzima wako. Neno la Mungu ni nguvu yako. Neno la Mungu ni neema yako. Neno la Mungu ni ushindi wako. Yesu akasema imeandikwa. Shetani hakuchoka, akambeba tena. Biblia sasa akambeba kwenye kinara, akamsimamisha, akasema jitupe chini, maana imeandikwa. Alijua Yesu anajua maandiko, na akasema maana imeandikwa. Yesu akasema, Biblia inasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mjaribu hakuchoka, akambeba akampeleka mlimani, akasema na chips nitakupa, na vitu vyote nitakupa, na magari yote ninakupa, na dhahabu, ukinisujudia tu. Biblia inasema Yesu akasema nenda zako shetani, maana imeandikwa.
Ehe.
Maana imeandikwa, msujudu mwabudu Mungu peke yako. Ushindi wetu ni katika kulijua neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu, wewe ni mshindi, utamshinda shetani. Shetani hata kubabaisha, hata wahubiri wajanja wajanja hawatakubabaisha, maana unamjua Mungu. Ninamjua Mungu. Mwimbaji mmoja akasema, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Akasema ninamjua. Ukimjua Mungu hautatapeliwa. Ukimjua Mungu utatembea salama. Ukijua neno la Mungu utakuwa salama, utakuwa huru, utajua ushindi katika jina la Bwana. Utajua uzima wako uko wapi, utajua uponyaji wako upo, maana imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ili kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliye hai. Hutaishi kwa mkate, ila kwa kila neno. Na kama hausomi neno, manake wewe ulishajifia.